Hello, mambo vipi? Mimi ni Mustapha Sanze na leo nahitaji tujifunze namna ya kubadilisha background ya picha kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Bila kupoteza muda, twende pamoja. Cha kwanza hii nitatafuta picha yangu ilipo. Maybe picha zangu zipo hapo hapa. Mfano nahitaji labda nibadilishe picha hii. Hii picha nayoiona nahitaji niibadilishie background, niipeleke kwenye background nyingine. Sasa hapo tunafanyaje? Labda naweza nikaangalia na nibadilishe kwenye hii picha niweke hapa au niweke wapi? Yaani naweza nikatumia hata hiyo. Nitakachokifanya hapo ni nitakata hiyo picha, nitakuja ku right click hii picha, then nitaingia kwenye open with Adobe Photoshop. Yaani njia ya kwanza ambayo naweza nikafungua, then ni vema ukawa na uvumilivu kidogo ili uwe unasubiria programu yako iweze kufunguka, kwa sababu hizi kidogo ni programu ambazo ni kubwa na huwa pia zinahitaji processor na RAM ambayo inaweza ikasupport ili iweze kufanya kazi. Na tuna programu hii hapa kama unaweza kuiona, na hii ndio picha yetu ambayo nahitaji ile picha niweze kuibadilisha background na niweze kuileta sehemu hii hapa. Nitakachokifanya ni kitu kimoja tu. Naweza nikaja mfano hapa. Hapa kuna njia nyingi za kuweza kubadilisha, lakini nitatumia njia ambayo ni ya haraka kidogo. Nitakuja hapa kwenye file, nitaingia kwenye press embedded. Baada ya hapo nitakuja kuchagua picha zangu ziko sehemu gani. Maybe ziko hapa. Nitakuja kupress hiyo mfano hii. Unaona eh? Kwa hiyo inaweza nikawa na resize, nifanya hivi na kupunguza. Na sasa nahitaji nikate hiyo background. Sasa kuikata hii background, cha kwanza lazima kwanza ni select huyu mtu. Na kuna kuselect kwa njia nyingi, lakini naona pia hapo bado naweza nikapunguza size kidogo. Hapo imepungua sana. Maybe naweza hii nikibonyeza hii layer, nikabonyeza control T nikaendelea ku resize mpaka hapa. Nataka nimchukue labda na begi lake. Baada hapo naweza nikamselect huyu mtu, nitakuja huko juu, nitapunguza size, then nitaanza kumselect taratibu hivi. Kwa unakuwa una select namna hii. Sasa ukiona umeenda mpaka huko mpaka hakustahili, inabidi uende uka minus kule kwenye ile option. Kwa wakati mwingine pia unaweza ukawa unaizoom picha ili uweze kuiselect vizuri. Next time naona kwa mfano hii picha inaonekana kama inakuwa inafifia, ukijaribu kuizoom picha maana yake inakuwa inaongeza pixel. Sasa tutakuja kuangalia namna pia kung'arisha picha kutumia hii program ya Adobe Photoshop. Picha yako kwa mfano haionekani vizuri, unaweza ukatumia Adobe Photoshop ukaifanya picha yako iweze kuonekana. Kwa wakati wa kuselect lazima uwe makini, kwa sababu ukiselect vibaya lazima pia utapata matokeo mabaya. Kwa hiyo select kwa umakini zaidi. Ila mimi hapa nafanya demonstration, jaribu kuonesha tu njia ya kuweza kufanya selection.
Unaweza ukawa ukiwa ukijaribu kufanya hivi, unaona yeah, ukawa unaona inavyokuwa inaenda kwa hapo tena mguu, mfano ili begi pia kuja kuchukua pia na mguu, sema kidogo hii kwa kuna majani mengi, kwa hiyo inahitaji utulivu wakati wa kuselect hii picha kama hivi, kama hivi yeah. Baada ya hapo unabonyeza hapa kwenye clipping mask hapo kama kikamera fulani, umemaliza kazi. Kwa hiyo unakuja baadaye unapunguza, unaona, unaweza ukabonyeza control T ukaamua kuresize picha yako, lakini pia unaweza ukaamua pia labda uipeleke sehemu gani. Kwa hapa ni wewe sasa, unaweza ukatafuta sehemu tu kuweka hata hapa, kidogo inakuwa kama haikai namna fulani yeah, kama hivi, unaona, kama hivi. Kwanza ukaamua kukaa hapo, unaweza ukaamua kumweka hapo, au unaweza ukaamua kuwaweka wakawa wawili. Unabonyeza alt then una click kwenye mouse wako unaileta namna hii. This is Adobe Photoshop. Kwa hiyo unaweza ukaona namna mtu wako alipo, na hapa tunakuwa tumefanikiwa kufanya zoezi zima la kuedit picha. Mimi ni Mustapha Sanze. Usiache kuendelea kufuatilia tutorial zangu zingine ambazo pia natoa mafunzo kuhusiana na Adobe Photoshop. Nimesema kipindi kinachokuja tutajifunza namna ya kuweza kuongeza muonekano. Hii picha naiona imefifia, kwa hiyo tutajifunza namna ya kuweza kuongeza muonekano wa picha. Lakini pia ukishajifunza Adobe Photoshop wewe mwenyewe unaweza kuamua kutengeneza kalenda yako mwenyewe. Unaweza kutengeneza kalenda kama hii hapa, tengeneza kalenda yangu tu simple kama hivi. Lakini pia unaweza kuamua kutengeneza pia na passport. Mfano passport hizi hapa ambazo nimezitengeneza hizi hapa. Kwa nikienda kule na print kama kawaida na zinatoka passport ambazo zipo clear. Lakini pia unaweza kutengeneza matangazo mbalimbali, flyers, launchers, mambo mengi kwa kutumia Adobe Photoshop.